Kwa hiyo mkoa sisi tuliamua kuweka utaratibu ili twende tukashirikiane na halmashauri kuhakikisha kwamba hoja zote zinajibiwa. Changamoto baadhi amezisema mkaguzi kwamba unakuta tunayo hoja lakini jibu linalowekwa halifanani na lile swali au hoja ilivyojibuliwa. Kwa hiyo lakini pia unakuta commitment ya kwetu sisi watendaji ngazi za halmashauri kuhakikisha kwamba mtu anayetoa majibu ni mtu sahihi kwenye hoja husika. Tulikuwa tuna changamoto hizo kwenye baadhi ya hoja, hasa za siku nyingi. Unakuta hoja unatarajia mkuu wa idara mwenyewe akae aijibu ile hoja, lakini na mwenyewe amempa msaidizi na msaidizi, kwa jibu analolitoa halifanani na hoja namna ilivyoulizwa. Kwa hiyo mkoa tuliunda timu ikiongozwa na CIA, mkaguzi wa ndani wa mkoa, pamoja na wakaguzi ambao wako katika kitengo cha local government, ili wafike kwenye kila halmashauri, wakae pamoja, watafute, waangalie majibu, kama kuna changamoto warekebishe, lakini wakubaliane namna ambavyo wanaenda kuhakikisha kwamba kila hoja iliyowekwa iliyosema majibu yamepatikana, vielelezo vinapatikana, ili tuweze tupeleka kwa mkaguzi wa nje aweze kuzifuta. Kwa hilo tutaendelea kulifanya kuhakikisha kwamba hoja zinapungua, lakini tunatoka kwenye ile orodha ambayo tunaonekana tuna hoja nyingi. Lakini kikubwa kwa watendaji wenzangu, ukiangalia hoja, ukiacha zile za kisera, idadi ya watumishi, wakuu wa idara au watumishi au hata ile miundombinu ambayo kweli hatuwezi kujenga yote kwa pamoja. Mambo mengine ukiyakuta hapa ni uwajibikaji tu wa mtu mwenye jukumu alilopewa. And bank D, tumeambiwa kuna fedha ambazo hazipelekwi benki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili tukiamua kwa dhati ya kutekeleza majukumu yetu vizuri tunaliweza, kwa sababu tuna halmashauri tumekubaliana kwamba at least kila wiki kila posti ikaguliwe, kwa sababu tunapokaa kwa muda mrefu ndio tunakaa na pesa. Ukimpa mtendaji au mtu yote mkusanyaji afu usimkague mpaka mwezi, inawezekana kwa wiki amechukua 5,000, wiki nyingine 5,000, wiki nyingine 5,000, kwa mwezi unajikuta sasa ana hela nyingi. Lakini tukifanya kila mwezi tutapungua, na huo ndio mpango wetu, tutaenda kusimamia na wenzangu wa halmashauri tumekubaliana wakurugenzi kwamba tutafanya hivyo. Basi tukikosa wewe mwezi, at least kila baada ya muda mfupi tu tunazipitia posti zote kuona kwamba hakuna pesa nyingi zilizobaki, kiasi kwamba siku ya ukaguzi ambao tunachukua muda mrefu tukikagua tunakuta mtumishi ana pesa nyingi na kihakika hawezi kuzirudisha, na hapo ndio hoja inaendelea kubaki bila kufutwa. Kwa hiyo mimi na ahidi kuendelea kuweka mikakati zaidi kuhakikisha hoja hizi zinafutwa, lakini wenzangu, watendaji wenzangu wote, mawasiliano ambayo tumeambiwa huwa hatuyatoi vya kutosha kwa mkaguzi, tutaendelea kuimarisha kuhakikisha tunapeleka mrejesho kila wakati kwa mkaguzi ili atusaidie kufuta, kuziangalia hizo hoja kama zimekidhi kivigezo azifute mapema zaidi. Lakini